Jamii nchini imetakiwa kuwapa ushauri nasaha watoto pale wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kutokana na kuwa tayari wameathirika kisaikolojia. Akizungumza na Riyadh TV Online, mtetezi wa haki za watoto Fatma Hamisi Ali amesema wameshuhudia watoto wengi wanaofanyiwa udhalilishaji hupata madhara mbalimbali ya kimwili na kiakili kiasi ambacho hushindwa kuchanganyika na wenzao na kucheza.
Zao. Wengine wamekuwa sasa wamepata matatizo ya kiakili, wamekuwa na magonjwa ya wasiwasi, hata skuli wanashindwa kusoma kwa wale watoto ambao wako skuli, lakini pia kwa wale ambao hawako skuli kama wakina mama pia tunaona pia na wao wanapata madhara, wanashindwa kufanya zile harakati zao za kila siku za kimaisha kutokana na hili janga la udhalilishaji. Kwa wale watoto pia tumeona watoto wengi ambao wanakimbia maskuli, hawasomi tena na hawana tena moyo, ile hamu au moyo tena wa kusoma. Na sisi kama wana harakati, basi watoto kama hao mara nyingi huwa tunakaa nao karibu ili kuweza kuwasaidia, kuwarudishia, kuwapa ile elimu ya kisaikolojia ili kuweza kurudi katika ile hali ya awali. Kwa hiyo tunashuhudia watoto wengi na tunao tu mifano hai kwamba wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji, kwa hiyo wameweza kupata madhara tofauti tofauti akiwemo hayo ya akili, lakini mpaka madhara ya kimwili. Lakini kuna madhara mengine ambayo wanapata watoto sana ni hayo unyanyapaa. Watoto wanapata unyanyapaa kiasi ambacho mtoto anashindwa kuchanganyika na watoto wenziwe kucheza, lakini pia anashindwa kuchanganyika na jamii. Anashindwa kupata kufanya zile shughuli zake muhimu na kuchanganyika na wenzio kwa sababu tu ya kupata haya matatizo ya udhalilishaji. Kwa sababu anajihisi mimi nikikaa na wenzangu na wananinyoshea vidole, wananizungumza vibaya, kwa hiyo anazidi ile kuathirika, wanamtenga. Kwa hiyo mtoto yule anapopata lile tatizo anakuwa yeye mwenyewe anakaa mbali na watu, kuhofia tu kwamba wale watanisema, labda hili wanalijua, watanizungumza vibaya. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni mengi kwa watoto au watu wanaofanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba mtoto anapopata hili tatizo, basi haraka pia tukimbilie kumpa ushauri nasaha, kwa sababu ule ushauri nasaha utamsaidia yeye kurudisha ile akili yake kule ilipo na kurudi kama awali, kwa sababu akishaathirika mtoto na haya matatizo ya udhalilishaji, kama nilivyokwisha kusema, anakuwa ni mtoto mwenye chuki, hofu, lakini pia mtoto ambaye anajitenga na wenziwe. Kwa hiyo kidogo kidogo akiwa anapata ile elimu ya ushauri nasaha, basi ule mtoto kidogo ile hali yake inaanza kurudi kama awali.
Kwa upande wake, Sabah Bakari Hassan amesema madhara makubwa wanaopata watoto ni pale wanapofanyiwa udhalilishaji zaidi ya mara moja.
Na mtoto hata akilidai lile jambo afanziwe, tayari ameshaathirika siku nyingi na lile tatizo. Hivi sasa tunao watoto tayari wanadai lile jambo afanziwe, wakati kesi zimeshakwisha, nani hawa watendaji wameshafungwa, watendaji wengine wameachiwa huru, lakini mtoto bado hatujamsaidia. Tunamfanya nini mtoto yule ambaye ameshaathirika kiakili? Kwa hiyo hapa ningetoa ushauri kwa wizara husika au kwa serikali yetu, hawa watoto wote waliofanyiwa hili tatizo tuwajue wanaishi wapi, wanakaa wapi na maendeleo yao yakoje, kwa sababu hivi sasa kafanziwa na huyu, sasa hivi wanafanziwa na wengi hawa watoto, kwa sababu hatuna kitu maalumu cha kuwashikisha hawa watoto. Tayari wameshafanziwa, vipi waweze kujidhibiti? Hawawezi wala hawajui wajidhibiti vipi. Tayari wanaendeleza haya matendo, wanafanziwa wanawake, wanaume. Kwa hiyo serikali ichukue mkazo mkubwa kwa hawa watoto waliofanziwa ambao tunaitwa wahanga, tuwajue, tuwape matibabu, tuwape matibabu ya kiafya ya akili, tuwape na matibabu hili jambo wasilitamani tena wala wasiliendeleze, kwa sababu tutapowajua wale watoto ni rahisi kuwafikia. Tunawajua wengine, lakini wengine hatuwajui. Kwa hiyo mtoto utapokuwa humjui, utamuona anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kuna wengine wanabeba mimba wanatoa, kuna wengine wanaume ndo baadaye tena wanakuwa hawatambulikani wala hawajulikani. Watoto wa kiume wapo. Tunao watoto wa miaka 10, 15, 12, miaka 7. Mtoto humwelewi kama mwanamke au mwanamme, tayari umeshaathirika jumla jumla.
Mchambuzi wa masuala ya kijamii na masuala ya kisaikolojia Hassan Ibrahim Suleiman amesema elimu ya kisaikolojia ni muhimu sana kwa watoto wanaofanyiwa vitendo vya udhalilishaji kwa sababu kitendo wanachofanyiwa ni cha ukatili ambacho kinapelekea kupata majeraha makubwa na kuwa mtu wa hasira kila wakati na kujisikia mnyonge kila muda.
Sasa matendo yote haya yanaweza kumwathiri mtu kiakili, yanaweza kumwathiri mtu kihisia, yanaweza kumwathiri mtu kitabia. Kwa hiyo kazi ya saikolojia ni kumsaidia sasa mtoto yule ili kuweza kuwa katika hali salama. Sasa elimu ya kijinsia itamsaidia katika mambo mbalimbali. Moja, kupata tunasema ile recoverability, manake kuwa katika hali ya kawaida au tunaita coping skills, kwa maana asijihisi kwamba jambo lile limemkuta labda duniani limemkuta yeye tu. Aambiwe kabisa kwamba pole sana limekukuta, lakini hilo jambo manake sio wewe wa mwanzo, watu wengi wanafanyiwa. Lakini hata hivyo usifikirie kwamba kila mtu anakuona, kila mtu anakujua. Hapana. Achana nayo, haya yatapita na utarudi hali yako kama kawaida, na utakuwa msichana mzuri mrembo, na yani apewe sifa, kwa sababu hali ile inampelekea anapoteza, tuna kitu tunaita self esteem, anashindwa kujithamini baadaye, lakini anapata feeling of guilty, hisia za kujikataa, anapata a feeling of prosecutory, anapata hisia zile za kujihisi kama ni mtu anatuhumiwa, kila mtu anamuona. Sasa elimu ile ni muhimu kuweza kumfanya yeye akapata ile coping skills, akakaa katika jamii vizuri.
Jitihada mbalimbali zinachukuliwa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali za kiraia ili kukomesha vitendo vya udhalilishaji nchini.